Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kufahamu stori za mavideo vixen nini kutokana labda mitandao, vyombo vya habari vimekuwa vingi na wao wenyewe kushawishika nini.
Mm.
Sisi hatukujua, hatukufahamu kabisa zile mambo za kule nyuma.
Mm.
Zile story bana, ilikuwaje Professor J, mmekutana vipi nini?
Ndio.
Nani alikushawishi kipindi hiko bwana ukasema ngoja tu nifanye hii video ama fresh, huu ni mchongo mzuri inabidi nifanye? Hem, tupe zile story kwanza kabla tujagusa mambo ya issue zako.
Okay, kwa hiyo nataka kujua ilikuwaje mpaka nikashiriki.
Yani profesa akampata huyo mtoto ilikuwaje yale?
Okay, sasa nilipomaliza O level nilienda pale Clouds kama kuomba field na mambo ya kutangaza na nini.
Okay.
Sasa wakati huo Clouds wana kampuni mtoto ambayo ilikuwa ni Primetime Promotions, na yenyewe ndo ilikuwa inaandaa mashindano ya urembo ya Miss Dar City Center.
Yeah.
Ilikuwa ndo taji la pili hilo, ndo yalikuwa yameanzishwa kipindi hicho. Unatoka kitongoji kwa mfano hiyo Dar City Center, Kariakoo, Upanga, tunakusanywa alafu tunaenda tunachukuliwa watatu kutoka Ilala yote, alafu tunaenda Miss Ilala, tukitoka Ilala tunachukua tena watatu tunaenda Miss Tanzania.
Miss Tanzania. Okay.
Kwa hiyo wakati niko pale, wao wanaandaa, wakasema kuna dada yuko hapa msichana anafaa ashiriki mambo ya hiyo urembo. Sasa nikiwa ndio 2003.
Unakumbuka kwanza ilikuwa mwaka gani? Okay.
Yeah, sasa wakati nikiwa kwenye kujiandaa sasa, maanake sio kitu nilisema nitafanya na nini, ndo ikawa inarekodiwa Zali la Mentali. Alitakiwa arekodi Kajala, ndo alitakiwa arekodi, na hiyo sauti unaosikia sio yangu
Kajala kumbe ndo alitakiwa kae. Okay. Ndio nataka niulize, na hii sauti unajua ni ya nani ama ni ya kwako?
hiyo, hapana, sauti ni ya Kajala.
Bwana Kajala ndo alipiga verse huko.
Aya, ndo vesti zake hizo. Mi watu wananipa sifa tu.
Hata kwenye ile kwa yule dada mwingine aliyosema chukua time sijui nini nini, naye ni Kajala.
Sisi wote tumeigiza tu, lakini sauti yote ni ya Kajala.
Okay.
Sasa katika kufanya shooting ndo Professor J akampigia marehemu Ruge Mutahaba kwamba anataka mtu, ndo Ruge akaniambia mimi niende kwa benchmark ya Madam Rita.
Okay. Madam Rita.
Exactly, ndo ilikuwa yani unafika hapo unashangaa.
Ndo production ile.
Kwa hiyo ilikuwa simple as that. Hakuniona yeye wala hakuniona, ni Boss Ruge ambaye alipigiwa simu kwamba namtaka dada ambaye atafit, na akasema Nargis yupo naye hapa. Ilikuwa yani rahisi hivyo.
That's it. Na ilileta athari gani, ziwe nzuri ama mbaya, baada ya wewe kuonekana kwenye video? Tuanzie ile home na mtaani nini ilivyokuwa.
Ile kwa ilileta athari nzuri kwa sababu si ndo nilikuwa nashiriki, maana kile nimeifanya kabla.
Ilikuwa ni kabla.
Yani ndio niko kwenye mashindano ya Miss Dar City Center kwenye mazoezi, ndio nikaenda kufanya kile kitu.
Da. Cities.
Sasa ilivyokuja nimeshinda, na yale mashindano yalikuwa kidogo makubwa kwa sababu tulipata gari enzi hizo baluni. Hapo tulikuwa tunahesabika mimi, Dully Sykes, Mr. Misifa, make zilikuwa zinaitwa Bongo Flava.
Wenye gari hizo.
Kwa hiyo wakati huo ndo ilikuwa ni kitongoji kinachotoa gari, maana Miss Tanzania peke yake ndo inatoa gari.
Inatoa gari.
Kwa hiyo kitongoji kikaja juu sana kwamba ukiwa Miss Dar City Center, yani wewe ni mkubwa hata kabla hujaingia huko.
Hapo ulikuwa kwa kitongoji gani? Kariakoo ama Ilala?
Dar City Center kinaitwa, yani Clouds au Primetime Promotions walikuwa wanaandaa kitongoji kinaitwa Dar Miss Mjini.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa okay.
Mjini pale. Sio kitega uchumi ilikuwa mjini. Kwa hiyo kuna Miss Mjini inaitwa Dar City Center.
Center.
Alafu kuna Kariakoo, kuna Upanga, kwa wote wale wanakuja.
Kwa hiyo yale maeneo ya pale posta nini nini zile.
Ehe, mi mrembo wa mjini pale Clock Tower. Kwa hiyo sasa nilivyoenda kwenye kushiriki sasa, yule dada wa Zali la Mentali.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ina positive impact kwa watu, na ilikuwa sasa rahisi kupata mashabiki kwenye Miss Tanzania kunishabikia kwamba tunataka yule Zali la Mentali ashinde, tunataka yule Zali la Mentali ashinde.
Kwa hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa nzuri.
Na Miss Tanzania ulikuwa namba 3 sijui nasema.
Ambayo ninakuwa second runner up.
Okay.
Miss Tanzania mwenyewe, alafu wa kwanza alikuwa ni Sylvia Bahame, alitokea Temeke.
Unakumbuka ni nani alikuwa wa kwanza? Okay.
Wa pili alikuwa Anetdoto Nusuru pia, alitokea Mkoani. Alafu mimi.
Ukafuata wewe.
Ndio.
Na home haikuzingua, maana inaonekana kwa jinsi ulivyo, yani inaonekana labda wewe uliwekwa kwenye misingi fulani ya malezi.
Ilimezingua sana.
Ikawaje home?
Sasa nilivyoambiwa nishiriki na nikaona kuna opportunity ya gari, lakini pia kuna opportunity ya pesa. Na nyumbani hatukuwa yani kwa pesa kihivyo. Alafu mi nimelelewa na mama tu, sisi tumezaliwa 7. Na my dad aliondoka mi nikiwa na 3 years old.
Kwa mdogo. Yaani aliondoka nyumbani ama alifariki?
Kwa hiyo alifariki, yes, kwa akatuacha wadogo sana.
Ah, okay, pole sana.
Kwa hiyo kwa mama ilikuwa kama sio nyumba, sio pesa, lakini watoto kwake ndo ilikuwa hazina. Kwa hiyo alitulea kwa uoga, kwa kutaka kutuona muda wote tuko pale. Mpaka sasa anataka kutuona watoto wake.
Inaonekana.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kweli kweli kukubali. Kwa hiyo ikabidi watoke watu kutoka Clouds na kamati ya Miss Tanzania kuenda Kalukumtima alikuwa ni kamati ya Miss Ilala. Manake unajua wale wanashindana kutafuta mtu ambaye ataibeba Temeke, ataibeba Ilala ili aende akashinde Miss Tanzania. Kwa hiyo yule ambaye wanamuona yuko potential wanamng'ang'ania. Kwa akaenda nyumbani, mama alikataa kabisa kabisa kabisa.
See.
Lakini nilijaribu kumuomba na kumjaribu kumuonyesha opportunities na kumueleza kwamba yani hichi kitu hakitanibadilisha mimi kama mimi. Nitajitahidi, vishawishi ni vingi, but I'll do my best. Sasa nilikuwa nimemaliza only O level na mama alikuwa malengo yake lazima nimalize
Chuo.
chuo. Kwa hiyo akataka promise moja ya kwamba nitakapomaliza ni lazima nirudi chuo. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa ahadi yangu mimi na mama yangu. Kwa hiyo nikaanza, akakubali, nikaendelea kwa baraka.
Lakini ahadi umeitimiza unajua.
Nilivyomaliza yupo.
Bi mkubwa yupo. Anafurahi kabisa.
Anafurahi na alifurahi inabidi alianza kunisupport. Mwanzo alisusa, akanisupport, ilivyoisha ile nikakaa kama 1 year and a half, manake ule muda unakuwa ni muda sasa wa publicity na nini.
Mambo kibao.
Baada ya hapo nikarudi IFM. Sasa nilikuwa kwa sababu sijasoma A level, nikaanza certificate mwaka mmoja ambayo ilikuwa kama diploma miaka hiyo.
Ukaanza certificate.
Alafu nikasoma 3 years, nikamaliza, ndo nikaanza kazi.
Na ulisomea nini wewe?
Insurance and Risk Management.
I say.
Baada ya hapo nikaanza kazi nikiwa kazini CRDB, ndo nikafanya masters MBA Corporate Management Mzumbe. Yes.
Bwana, kumbe shule pia wamo DJ Omi. Sichukulie poa.
Kidogo.
Ya video nayo ilikuathiri ile.
Kidogo.
Hata katika kwenda ngoja niende kwenye uhalisia huo. Kwamba mimi ni mtoto fulani nini lini toboe hivyo.
Ndio.
Yule dada ambaye alimzingua Professor Jay umkumbuke?
Ni namkumbuka yupo.
Yupo yule dada.
Kwao ni pale Oysterbay, ambapo sasa hivi kuna ile Oysterbay Shopping Center karibu ya pale. Ndio kwao.
I say. Utanipa connection naye.
Nitakupa.
Nataka tumalize hili la Professor Jay kidogo. Umesikia kidogo changamoto ambayo unaipata, pengine una neno lolote la kumwambia kaka?
Anampa moyo. Nampa moyo, Mwenyezi Mungu yupo. Kama hivyo ukuu wake tumeuona umetimia. Kwa hiyo naendelea kumpa moyo, namuombea japo sio lazima yeye asikie, lakini hakuna kinachoshindikana.
Yes.
Mwenyezi Mungu amempambania na ameweza.
Sawa sawa.
Ndio.
Mungu ampe nguvu zaidi.
Amina inshallah.
Ase, hongera sana.
Nashukuru.
Yes, kwa umeacha athari nzuri sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi watu wanashindwa, hususan vijana sasa, watoto wa kike sasa hivi. Siku mbili tatu amewehuka, ameonekana kwenye video kidogo, story ni nyingi, mara zimevuja ma connection, mara nini, hata zile mambo za platform ile ya umisi, matunda yake yanakuwa wengi si mazuri sana.
Ndio.
Nini changamoto nafikiri? Tubaki kwenye misingi hiyo, wakina Nargis, watu wenye heshima zao.
Okay. Kwa kusema ukweli huwezi ukawalaumu sana, na watu wengi mmekuwa mkiwaona kwamba yani kama wanafanya vibaya tofauti na sisi. Enzi zetu kulikuwa hakuna mtandao kama ulioko sasa hivi.
Mtandao.
Huenda ikawa pia na sisi tulikuwa tukikosea, lakini kwa sababu kulikuwa kuna Ijumaa wikienda na Jumatatu,
Gazeti. Kiu lini?
labda ilikuwa sio rahisi sana kusambaa kwa haraka. Lakini sasa mitandao imekuwa mingi, yani mimi hapa sasa hivi tayari watu washaniona. Yani hapa nikikosea tayari watu washaona, nikipatia tayari watu wameshaona.
Kwa hiyo mitandao nao inawashawishi na watu wanaotuzunguka jinsi kama sasa hivi kadri muda unavyozidi kusogea, na watu wenyewe pia wanakuwa sio wazuri sana. Kwa hiyo unakuta vishawishi ni vingi na maisha sasa hivi sio ya zamani. Maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo unakuta binti anakuwa hajui afate njia gani ili aweze kutoka. Na wa sasa hivi wengi wanataka shortcut. Shortcut ndio kitu ambacho kinatufanya tufikie huku tunakofikia. Lakini mimi nataka kuwaeleza ni kwamba kila kitu kipo na kina wakati wake. Hakunaga shortcut kwenye maisha. Ukifanya kitu kikiwa cha haraka, mwisho wake lazima unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo nawapa moyo na nawaambia kwamba kila kitu kinawezekana kuliko kushinda hizo skendo ambazo zipo. Yeah.
Kila kitu kina wakati wake. Naamini hilo.
Yes, yes.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe kukutafuta ilikuwa muda mrefu.
Ndio.
Ukaona huu ni wakati sahihi.
Yes, huu ndio wakati wake.